Kuna tofauti kubwa kati ya wasichana wa mashambani na wasichana wa mjini. Labda tuweze kusema kuna tofauti
Ipo.
ipo.
Kubwa sana.
Ipo kubwa.
Ipi hiyo? Maanake kwa sababu wasichana mjini wamezoea hizi fast food, wale wa nyumbani lazima apike mrenda, apike managu, apike kila kitu.
Wa mjini ndio tunaita ile jina Slay Queen, ndio haiko huko mashambani, iko sana mjini kwa sababu wanapenda vitu ambavyo ni shortcuts. Hataki kupitia the process. So unakuta anataka kila kitu kimefanyika. Lakini shortcuts sio nzuri. Kila maisha shortcuts sio nzuri.
Ndio.
Lazima mtu ajifunze, lazima upitie maadili, lazima upitie mafundisho, process ni lazima ili kujenge. Lakini sasa sisi tunataka kila kitu kimeundwa. Kila kitu kimeundwa, kiko safi.
Siku hizi watu wanarahisishiwa mambo kwa sababu kwenye masupermarket humu unapata hata chapati imeshatengenezwa, imefriziwa, wewe unaweka tu kwenye moto.
Ishatengezwa, imefriziwa pale.
Sambusa zimeshatengenezwa, kila chakula, hata githeri pia naona siku hizi wanashatengeneza. Ni kuweka tu kwenye moto na kula.
Ni kweli.
Sasa utajifunza lini kupika, Farida, kama mambo ni hayo?
Ni kweli. Mimi nasema hivi, vyakula vya supermarket, hivyo githeri, sijui niko chapati hizo ziko tayari, kuna tofauti sana na unapopika nyumbani we mwenyewe. The taste is so different. Kwa sababu pale supermarket hujui imekaa muda gani. Unasoma tu manufactured expiry date, lakini hiyo expiry date you're not even sure ni kweli au si kweli, wanabadilisha tu ile karatasi.
Anaweka.
Lakini ukipika mwenyewe ile process mwenyewe umekanda unga nini nini nini, umepika mwenyewe umeungua kidogo, yani ukiandaa mezani unafurahi wewe mwenyewe unasikia kuna utamu, hata ile harufu tu wanasikia kule sitting room harufu, mama leo anapika chapo, ni tofauti sana.
Kuna utamu wake pia. Na hivyo kununua supermarket. Isaac, umenitajia kuhusu Slay Queens kwamba hawa wamezoea shortcut. Na ndio maana inakuwa mara nyingi wanapenda mambo rahisi, hawapitii ile process ya kila kitu. Kama ni kwenye ndoa hawapitii process hiyo, kama ni kwenye kupika hawataki kujua hiyo process, wanataka vitu vya haraka haraka. Naam, Hamisi, unafikiri ni yapi maoni yako kuhusu swala hilo kwamba tofauti ya wanawake wa mjini na hawa wa vijijini?
Bwana Swale, wajua pia ni vizuri tukumbatie mabadiliko ambayo yanafanyika. Kana kwamba unajua msichana ambaye ako mjini pia ako na shughuli nyingi. Yule ambaye labda ako kule mashambani hana shughuli kama wa mjini. Huwezi pata zile chapati zimetayarishwa kule Ikolomani, kule chini. Utazipata huku Nairobi. Kwa sababu huyu msichana wa Nairobi kama Farida ako na shughuli zake pia.
Naam.
Na ndio maana tumesema kuchumbiana ni vizuri kuwe na matayarisho. Na yale matayarisho kutoka kuna maelewano kwamba mimi niko na shughuli zangu. Siku ile nitakuwa niko tayari nitakupikia. Saa ile nitakuwa na shughuli zangu, tutaenda basi kule kuchukua ile githeri imetengenezwa. Ndio huyu Slay King pia naye hayo yamejitayarisha hivyo. Manake huyu Slay King akiwa na Slay Queen unajua lazima wampatane ndio waelewane, kwa sababu pia maisha ni tofauti.
Naam.
Huwezi pia umtarajie huyu msichana ako mjini awe kama yule wa mashambani. Kwa sababu yule wa mashambani labda ako na wakati mwingi, ako na nafasi ya kuelezewa haya na yale, lakini huyu ambaye yuko huku mtaani, ndio maana unakuta pia hawa Slay King saa zingine wakitaka kuoa yoenda kule mashambani, akitaka mtu kumpikia, hamtaki huyu yuko mjini. Lakini ni vizuri kuwe na matayarisho, na ndio maana akasema heshima. Heshima huja kwa matayarisho, hekima huja kwa matayarisho, maelewano huja kwa matayarisho. Kana kwamba mimi nijue basi kama mzee nitakuwa natayarishiwa siku fulani na siku fulani nitakuwa kazini, nikichoka basi unielewe. Lakini kwa sababu hakuna hayo, utakuta basi walikutana kule klabu, Bwana Saleh vile ulisema, wakapelekana nyumbani, hawakuwa na matayarisho.
Naam.
Na kule klabu wajua hakuna matayarisho. Unaona vile wakidansi ile kwa Wangwaru ile, hakuna matayarisho pale. Alafu ukimleta nyumbani basi ya kuchomea, na huko na matayarisho. So ni vizuri Slay King na Slay Queen wapitie matayarisho, wapate hekima na waweze kupata maelezo, wajijue ni mambo gani yananifurahisha.
Naam.
Kuna mwingine hapendi kupikiwa, labda apenda vya fast food. Basi maelewano yanafanywa pale wakiwa wanajitayarisha, wakichumbiana.
Tulimsikia yule Bi Kungwi kutoka Kwale akisema kwamba mara nyingi huwa wanaweka wasichana sehemu, wanawafundisha jinsi ya kujitayarisha kabla ya ndoa. Lakini siku hizi nadhani pia hao makungwi si wengi, na wale waliopo ni wachache, labda pia nao hawana huo muda wa kuweza kuwaweka wasichana pamoja, sababu wasichana pia wana shughuli zao. Kabla ya kuolewa atakwambia labda yuko college, labda amemaliza college anafanya kazi, vitu kama hivi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri huu ushauri wa kizamani wa makungwi pia naona unapotea, kwa sababu watu wanakutana, wanachumbiana wenyewe, wanaamua ile come we stay, ndio wanapitia hiyo process wakiwa wenyewe watu wawili bila kuingiza wazee ama watu wazima. Unafikiri hiyo ndio pia inachangia kwenye ndoa nyingi kuvunjika?
Nitasema ndio na la. Kwa sababu gani ndio? Wakati pia nao umebadilika. Kwa sababu siku hizi tuna madhehebu, kuna Waislamu, kuna Wakristo. Na kwa hizi dhehebu kuna mafunzo ambayo watu hufundishwa. Kama kanisani tutafundishwa, basi itakuwa rahisi kwa yule mtu kujua ni jambo gani ambalo atalikumbana nalo akiwa kwa ndoa. Kwa hivyo hawa makungu kitambo walikuwa wanatusaidia sana. Kwa sababu yule mama ulipomsikia kule Kwale wasema kuna mambo ya kutayarishwa kupika kitandani, na unakuta kwamba haya mambo yote pia sisi kule kanisani twafunzwa. Tutafunzwa mambo ya kitandani ambayo hutafunzwa kule klabu. Lakini kanisani mwafunzwa. Msikitini kule utakuta basi wafundishwa mambo kama yale. Na ndiposa kwamba ni vizuri muelewane, hii dini yangu naingia yana mafundisho gani kabla sijaoa. Lakini kuna zingine ambazo hazina, basi uzingatia hayo na itakuwa rahisi kwako kuelewana vizuri na ule bibi. Lakini utakuta kwamba wale wakungu siku hizi kama nitasema wamebadilishwa, ndio wamekuwa wachungaji. Wale wakungu siku hizi wamebadilishwa, ndio wamekuwa maimamu. Wale makungu wamebadilishwa siku hizi ndio wamekuwa, hata kule town kuna maofisi, kuna zile zinaitwa counseling centers, marriage counseling centers ziko, lakini utakuta kwa sababu ya pia kwa teknolojia waweza enda mtandao ukadownload zile masomo ukajitayarisha.
Yeah.
Pia tegemea na mtu mwenyewe. Kuna wale ambao wanajisikia wale maslaking, mimi nimefika, sifai kuambiwa kitu, mimi babaru, mimi nimetoka madevu, na ule mwanamke naye vile alivyosema ashabalee.
Mimi sifai kuambiwa kitu. Basi anaona hakuna
Basi akishabalee asema mimi
Uko tayari?
mtu nishafika na
nishafika. Lakini Farida alisema kitu cha maana, yeye alienda pia akajitayarisha, akamjua Mungu, na ndio akapata yale maadili kanisani. Na ndio maana na Isaac akaweza mpatia ile kadi. Lakini wale wakungu wamebadilika. Siku hizi wako kanisani, wako kwa mtandao, yategemea na mkungu gani ambaye utapata.
Ambaye utapata na
Kuna ule mkungu ambaye utakuta blog zake yeye saa zote yaongea kuhusu mambo ya matayarisho, utapata. Na ndio uzuri wa hii karne twaishi. Ukungu umeletwa karibu na sisi.
Umetoka karibu na sisi na kwenye simu na
Waweza ipata kwa simu, waweza pata kwa simu, lakini wewe ukijifanya barubaru basi, na ndoa ni safari ndefu, ndoa
Yeah, true.
ndio ni safari ndefu na
si lazima ujitayarishe.
Tagonga mwamba.
mchungaji Isaac, ukiwa wewe ni mchungaji wa kanisa, mnapata nafasi ya kutoa ushauri kwa watu wanaotaka kuoana?
Hiyo lazima tena, hiyo unajua uisemi mbele ya kanisa, hiyo inakuwa na different forum ile unaongelesha, kwa sababu kuna mambo sensitive ambayo lazima uongeleshe wale wanajiona wako tayari. So na tena sio kitu cha siku moja. Ni kwa sababu matayarisho ni ndefu, sababu ndoa ni ya lifetime. So ni kitu tunapanga, tunatenga, tunasema kila wiki maybe mara moja tutakuwa tunakutana, mkiwa mnasema mnaenda kuoana maybe in 3 months time, tunakuwa na hizo, kwa sababu ni muhimu sana, kwa sababu mwanamume na mwanamke ni watu tofauti kabisa. Tena wametokea mahali tofauti. Huyu alilelewa vingine, huyu amelelewa vingine, so wakikuja pamoja lazima friction itakuwa. Hiyo ni lazima.
Itakuwepo na
Sijui mume ameacha socks wapi, sijui nini, yani friction ni lazima. Lakini sasa ndio maana sasa tunawaeleza lazima wakuje waelewane kwanza. Mkianza kuchumbiana utaanza kujua mwanamume wangu anapenda hivi, anapenda hii, hapendi hii, hapendi hii. Na ndio the basic foundation tunasemanga ya kuchumbiana, lazima kwanza muwe marafiki. Kabla mkuje mfunge ndoa, lazima kwanza muwe marafiki. Kwa sababu urafiki ndio sasa inachangia sasa,
Ndio inachangia kwenye kujenga msingi wa ndoa.
ndio hiyo sasa. Yeah.
Naam.